Kaini alitumika madhabahuni, lakini alijitenga na Mungu. Mungu alikataa sadaka yake na akachukia, akasema sasa kwa sababu anapenda moshi huo wa nyama tutaona. Akaua ndugu yake. Ndio mtu wa kwanza kuua mtu wa familia. Nikiwaambia tunahubiri haya ili kuziponya familia zetu, mwe mnaelewa. Ukikaa na mwana familia asiyemjua Mungu, ambaye hana Mungu kwenye maisha yake, samahani nitumie lugha ngumu, unaishi na nyoka kwenye familia. Na ukikaa na nyoka kwenye familia, hujui ni lini atakapokung'ata. Unajua kuna watu wanaishi na nyoka mle, nyoka. Sasa kama mpaka mafande wananipa, ujue kinaeleweka. Kwa hiyo ukikaa na nyoka kwenye nyumba, unaweza ukaishi naye, lakini siku kikanyaga mkia wake, siku kimgusa, atakavyogeuka na kukung'ata, hutaamini. Kwa hiyo kuishi na mtu ambaye hana Mungu kwenye maisha yake, unaishi kwenye danger zone. Unaishi kwenye wakati mgumu, kwa sababu hujui anachofikiria ni kitu gani, hujui anachowaza ni kitu gani, hujui anafikiria nini kuhusu wewe, hujui. Hamjawahi kuwaona watu ambao wametoa kafara watoto wao, watoto wake wa damu, anatoa kafara ili apate mahela. Hivi hawa watoto wangejua baba ni nyoka, si wangekimbilia vituo vya kulelea watoto? Wangeenda kusema mimi ni yatima, baba yangu alikufa miaka mingi sana. Wase mbona naishi? Yule mnayemuona ni marehemu anayetembea, kwa sababu ndani amekufa, hana Mungu. Mtu yoyote ambaye hana Mungu amekufa. Paulo kwenye Waefeso anasema nanyi mlikuwa mmekufa, kwa sababu unajua unaweza kutembea ukawa maiti inayotembea, haijihoji, haijiulizi, haitafakari. Amen. So unajua kuna watu wako hai lakini ukweli walishakufa. Kuna kijana mmoja aliniambia, mchungaji, naomba uniombee. Nikasema kwa nini? Akasema yani mke wangu haniheshimu. Nikasema kwa nini hakuheshimu? Sijui tu ana kiburi. Nikamuuliza anayeleta chakula hapo ni nani? Ukweli ni yeye. Anayevalisha watoto nani? Kwa kweli ni yeye. Anayefanya ni kwa kweli. Nikasema sasa kama mama anafanya kila kitu, aliyekwambia watu wanaheshimu maiti ni nani? Nani alikwambia watu wanaheshimu maiti? Nikamwambia kama wewe hufanyi chochote, ni maiti inayotembea. Heshima utapewa ukiwekwa kwenye jeneza. Wanasema tutoe heshima ya mwisho ya marehemu. Kaini anamwambia mdogo wake, twende uwandani tukatembee. Mdogo wake hakujua anachokiwaza. Hivi unajua anachokiwaza jirani yako uliyekaa naye hapo? Unajua anachokiwaza kuhusu wewe? Ndio maana wakati mwingine mimi namshukuru Mungu ametufanya tusijue wenzetu wanawaza nini. Unajua tungeuana, tungemalizana. Yaani ujue anawaza kukunywesha sumu, alafu uko naye hapo. Tungemalizana. Kuna vitu Mungu ametuficha ili tuendelee kuishi. Ndio maana kuna message moja niwahi kusema iko mtandaoni, nikasema unaishi na huyo mwenzako kwenye ndoa ni kwa sababu humjui. Siku kimjua moto utawaka. Na nikawaambia nawaombea msijuane ili mulee watoto mpaka mwisho. Kwa sababu wewe fikiria, siku utakapojua unaishi na mtu aliyekuficha, ana mambo mengi moyoni mwake. Kwa hiyo nikasema, yani kama mwenzako angejua maisha ulio nayo, msingeendelea mpaka leo. Unajua, unasema pastor, mwenzangu huyu namwamini.
Endelea kumwamini, kwa sababu siri iliyo kwenye moyo wake anaijua yeye. Ndio maana kuna wakati mwingine wazee mnahesabu watoto, unasema familia yetu tuna watoto watano, tulizaa mwaka, tulizaa mwaka. Mke wako anakuangalia anasema ungejua katika watoto ulionao hapa wa kwako ni wawili, hao wengine watatu, mmoja baba yake yuko Burundi, mwingine yuko Goma, mwingine yuko Bukavu. Siri. Amen. Msiwaone hawa mama hawa wanaonekana wapole, mlakoze, mlakoze. Msiwaone hawa, wamebeba siri nzito, siri nzito. Ndio maana niliwaambia nyie wachungaji, wachungaji waheshimuni wake zenu. Hawa mama ndio walioshika huduma zetu. Siku akiamua akuchanganye, utasahau na kanisa lako liko upande gani. Nataka nikwambie, siku huyo mama amua akuchanganye, utatumia GPS kusearch kanisa lako. Utawaomba bodaboda wakupeleke kwamba kuna kanisa linaitwa Roshadai, liko upande gani? Wanakuambia liko karibu na bahari. Huko huko mnipeleke. Umechanganyikiwa. Hawa mama waheshimu sana. Wewe fikiria, siku anaamka asubuhi, asema umeamkaje? Salama. Leo ndio tunaenda kwenye ibada. Anakuambia mume wangu una Mungu. Kwa nini? Una Mungu. Kwa sababu gani? Umeokoka kweli. Kwa nini? Kwa sababu si wanaume wote wanaweza kulea watoto sio wao. Unasemaje? Anasema sio wote wanaoweza kulea watoto ambao sio wao. Unamuuliza unamaanisha nini? Anakwambia maana katika familia yetu, katika watoto hao, hawa wengine hawa sio wako. Anakutafutia wale ambao hujawarandisha, hujawafananisha, hufanani nao sana. Asema fulani sio wako, fulani sio wako, huyu fulani na mashaka, lakini nafikiri atakuwa wa kwako. Alafu unajiuliza, umelea watoto, umewasomesha, anakuambia sio wa kwako. Hebu niambie pastor, utakumbuka kanisa liko upande gani? Amekuvuruga kichwa akifanyi kazi. Alafu ongea umechanganyikiwa. Ndo anakuambia nilikuwa nakutania. Huh? Serious? Huh? Siri. Watu wana siri mioyoni. Abeli hakujua siri ya kaka yake. Wanaondoka, twende uwandani tukapunge hewa. Nafikiri Kaberi kalikuwa kiherere kakombere, tunaenda na kaka. Kumbe anaenda na nyoka. Nyoka. Wanafika bondeni, jamaa anachukua mti, anatwanga mwenzake, anakufa. Shetani alivyo waajabu, alimfundishaje Kaini kwamba kipiga huyu hawezi kuinuka? Akamuua. Anarudi, alafu Mungu anamuuliza, ile dhambi niliyokuambia imekushinda, yuko wapi ndugu yako? Anajibu kiburi, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Anayejibiwa hivyo ni Mungu. Wachungaji, niwaombe wachungaji, hawa viumbe tunaowachunga, Mungu akupe neema. Kama Mungu alijibiwa hivyo, wewe je? Wewe utafanyaje? Kuna Mkristo mmoja alihama kanisa, akasema, walikuwa wanatoa matangazo, jamani, kuna pesa fulani pastor wetu aliazima bado hajarudisha. Akasema, kwa hiyo mchungaji anakula sadaka zetu.
Kwa mchungaji anakula sadaka zetu. Sasa nikuulize, ulitaka mchungaji ale mawe, ale kitu gani hasa? Yaani kama hawezi kula sadaka, ale kitu gani sasa? Hivi kwa mawazo yako madogo unafikiriaga tukitoa sadaka hapa, yaani kama hizo nitazitafuta akaunti ya Mungu nimpelekee? Hivi wewe unafikiri sisi tunakula kitu gani?
Terwa. Zote hapo.
Sisi ndio meno ya baba yetu. Kwa hiyo tukila hazijakosewa, tukila iko sawa, ila kinachotakiwa tule kwa utaratibu. Amen. Tupige mswaki, tunawe, ndio tule. Lakini asiyekula sadaka hapa nani? Nani asiyekula sadaka hapa? Maana kuna watu wanasema, mimi mchungaji sili sadaka. Hicho kitu ulichokalia umetoka nacho nyumbani, kilinunuliwa na nini? Sasa si bora naye kula kuliko naye kalia. Wewe umekalia sadaka. Amen. Kama umekalia sadaka alafu unasema sisi tunakula sadaka, wewe unakula kitu gani? Haleluya. Akahama kanisa. Alipofika kwenye lile kanisa lile alilohamia, akakutana na matangazo. Wanasema leo mchungaji hatuko naye. Anawauliza kwa nini? Yule Mkristo mwenzake anamwambia alikula kondoo. Akasema Asema yule mchungaji wetu amekula nini? Kondoo. Sasa akajiuliza swali, asali wapi? Kwa anayekula sadaka au anayekula kondoo? Na yeye alikuwa mwanamke, kwa akajua tu hapa na mimi nitaliwa. Akarudi tena kwenye lile kanisa la aliyekula sadaka, akasema bora aliyekula sadaka. Yaani viumbe hawa wangapi mko na amani? Muna amani kabisa? Una amani ya Kristo? Kwa hiyo pointi yangu ambayo nilikuwa naileta jioni ya leo, tunaposema kuishi na mtu aliyejitenga na Mungu ni hatari. Muwe mnanielewa. Wewe fikiria, Kaini anaishi na mdogo wake, lakini kumbe ndani hana Mungu. Anaenda kwenye ibada, hana Mungu. Anatoa sadaka, mahusiano yake na Mungu hayapo. Hebu niambie. Ndio maana tunasema kwenye familia, unapookoka ni kwa usalama wetu, kwa sababu hatujui utaokota mti lini kututwanga nao. Kwa hiyo tunapokaa na wewe kwenye familia, kama umeokoka, umetupunguzia mzigo wa kuishi na wewe. Ndio maana nimekuambia habari ya kwenda mbinguni ni kwa baba yako, lakini sisi ukiokoka, usalama wetu na wewe. Wangapi mnaishi na ndugu ambao wengine hawajaokoka, lakini ni ndugu zako? Si wako wengi, na wana mpango wa kutajirika, si ndio? Unajua ni njia gani watatumia kutajirika? Umewahi kuwaza, rafiki yangu, umewahi kuwaza wale ndugu zako ambao hawamjui Mungu wanawaza nini kuhusu wewe? Usalama wako ukoje? Nafikiri kuna maeneo hapa Kongo ni maarufu kwa uchawi na ushirikina. Sijataja mahali. Alafu usikie ndugu yako anasema naenda kufuata mahindi huko. Hivi moyo wako utaamini kwamba kafuata mahindi au ameenda kwa wachawi ili wakumalize wewe? Yaani kuishi na mtu ambaye hamjui Mungu ni kama kukaa na nyoka. Ndio maana hakuna kitu kinaumiza. Mama anapenda kanisa, mume wake hataki kanisa. Huyu mama ana wasiwasi, huyu baba ananifikiria nini? Maana tumesikia watu wanatoa kafara mpaka wake zao.
Hivi baba huyu amekataa kuokoka, ananiwazia nini? Ndio maana maombi ya huyu mama kila wakati ni Baba nilinde kwa damu yako, nachimba kisima, najifukia. Ili anajifukia kumficha nani? Anaposema navunja nguvu za giza, yupi ndio nguvu za giza humo? Baba hataki kabisa kanisa. Alafu imani ya kwamba we mama uko peke yako inatoka wapi? Mtu hana hofu ya Mungu ndani. Ndio maana kuna baba wanapata mishahara, huoni pesa zinakoenda. Mnauza viwanja, huoni pesa zinakoenda. Mnauza mifugo, huoni pesa zinakoenda. Kumbe kuna mahali. Kwa sababu kuishi na mtu asiye na hofu ya Mungu atakutesa.